Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, ni wakati ambao tunaendelea kukumbushana kuhusu habari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba tumia hata dakika moja tu au sekunde 2 au 5 kumtafakari Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba leo hii tuko salama, leo hii tunatembea, leo hii tuko na afya, leo hii tuko na uzima, tunapumua, ni kwa sababu ya nguvu itokayo kwa Mungu wetu wa mbinguni. Na nataka nikwambie kwamba wapo wengi ambao walitamani leo hii waseme japo neno moja, lakini wamelala vitandani hawawezi. Wapo ambao wanatamani leo hii wangeweza kuhubiri, lakini hawapo katika hii dunia. Wewe ni nani ambaye umeweza kupewa hiyo nafasi na unaendelea kuishi na unaendelea kudunda juu ya uso wa dunia hii na usiweze kumtafakari Mungu wetu wa mbinguni? Yeye aliyekupa pumzi anaweza kuitoa hiyo pumzi. Yeye aliyekupa uhai anaweza kuondoa huo uhai. Yeye ambaye amefanya ukaamka siku ya leo ana uwezo wa kufanya ukalala siku ya kesho. Nataka nikwambie kwamba hivi, endelea kumtumikia Mungu na endelea kusimama pamoja na Mungu. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba uchawi, hilizi, mizimu, uganga, ndivyo vinavyoweza kuwafanya mpaka sasa hivi wanaendelea kuwa vizuri, wanaendelea kudunda, wanaendelea kujidai. Ndugu, nataka nikwambie kitu kimoja. Ipo siku ambayo watatamani sana kuyasikia maneno ya Mungu lakini hawatayasikia. Ipo siku ambayo watatamani sana kuokoka lakini watakuwa wanashindwa kwa sababu saa itakuwa imeshaisha, muda wao utakuwa umeshaisha. Naomba ndugu jamaa na marafiki, na wewe usipende mpaka muda wako ukaweza kufika mwisho. Basi Mungu wetu anaangalia mwisho mwema, wala haangalii mwanzo mwema. Basi ukimaliza vyema na Mungu, Mungu wetu anapendezwa, ni kwa sababu umemaliza vyema na unaingia palipo patakatifu. Mungu wangu akubariki sana, na Mungu akutie nguvu, na Mungu wangu wa mbinguni akuongezee baraka pale ulipopunguza na ukatumia muda wako kwa ajili ya kuangalia video hizi. Mungu wangu wa mbinguni na kupe zaidi. Amen.